TV. Baada ya twiti za tajiri Mohamed Mo Dewji na mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba SC Mohamed Dewji kutwiti kuhusiana na goalkeeper mpya siku ya jana, pia na siku ya leo aliweza kutwiti kuhusiana hivyo, lakini siku ya leo majira ya jioni kama sio alasiri, klabu ya Simba imeweza kushusha kipa mpya wa ambaye atasaidiana na makipa waliopo sasa ikiwemo Ali Salum Feruzi Manula. Pia raia huyu ameweza kusajiliwa na kutangazwa na klabu ya Simba kwa takriban ya miaka miwili, mkataba wake ndivyo anavyosema. Huyu ni raia wa Morocco ambaye ametokea katika klabu ya AS FAR Rabat ambayo imeweza kubeba taji la ligi kuu ya Morocco msimu uliopita. Huyu anaitwa Ayoub Lakred ambaye ameweza kutangazwa na kusajiliwa kwa siku ya leo. Kipa huyu ameweza kutokea katika timu ya FAR Rabat. Ayoub Lakred alifanikiwa kudaka mechi 112 na alifunga magoli 97 na clean sheet 44 katika mechi alizodaka za FAR Rabat, ambapo hiyo ni moja ya rekodi alizoziacha katika timu hiyo. Pia kipa huyu aliweza kupita katika klabu ya Berkane kwa siku za nyuma, ambapo aliweza pia kudaka kwa mafanikio makubwa. Golikipa huyu anakuja Tanzania na medali ya ubingwa wa ligi kuu ya Morocco aliyoivaa mwezi uliopita kama sio siku chache tu zilizopita, na pia anakuja na kumbukumbu ya mwisho ya kimataifa kwake kucheza robo finali kombe la shirikisho Afrika akiwa na AS FAR Rabat. Na pia sanjali na hapo, huyu ni kipa aliyeitwa kikosi cha timu ya taifa ya Morocco iliyocheza fainali za CHAN. Simba wameweza kuthibitisha na kuweza kutangaza rasmi kupitia kurasa zao za Instagram na kurasa zingine, na pia kwa undani zaidi wameweza kuelezea kwa kina kupitia app zao zinazopatikana huko. Huyu ni kipa mpya. Mnakaya TV imeona isiwe tabu, ngoja ikuletee walau rekodi chache kabla ya kumuona kipa huyu kwa undani zaidi. Hizi ndio rekodi zake ambazo ameweza kuzifanya au ameweza kutoka nazo huko katika timu ya AS FAR Rabat, ambayo timu ya AS FAR Rabat ameweza kuhamia aliyekuwa kocha wa Yanga SC msimu uliopita. Huyu ni Nasreddine Nabi, ameweza kuhamia huko, na pia Morrison ameweza kuhamia huko na kusaini huko. Je, goalkeeper huyu ataleta ushindani namna gani na vipi? Kwa sababu Manula kama tunavyofahamu aliweza kuumia na bado anauguliza maumivu au majeraha ya parapale. Pia Jefferson pia aliweza kuumia, kwa mujibu wa Simba aliweza kuumia mazoezi yaliyofanyika katika kambi ya Uturuki. Ali Salum ataweza kusaidiana na Ayoub Lakred na pia Feruzi. Je, kuelekea msimu ujao wa NBC Premier League 2023-2024 Simba itakuwa nafasi ngapi? Na pia je, Ali Salum ataweza kushindana na nafasi ya namba au changamoto za namba katika klabu ya Simba? Dondosha komenti yako hapo chini na usisahau kuwa mwanafamilia wa Mnakaya TV wakati wote. Karibu Mnakaya TV.